Yes, hii ni A24 Media. Mimi ni Azizi 24, Aziz Mafumbila, na taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans ambayo ilikuwa ikivuma kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari. Sasa tumeichakata na tuko tayari kukuletea ili kuweza kupata ukweli kuhusiana na taarifa za uvumi wa Pacome pamoja na Jose ama Joel Lomalisa Mutambala, fullback ya mpira kutoka kikosi cha wananchi Young Africans. Kama uko unatazama video hii ama unapitia taarifa hii, ni vyema ukaacha chini hapo kwenye eneo la comment maoni yako kuhusiana na taarifa hii, ulichokisikia ama ulichokitazama. Pia ni vyema ukaacha maoni yako, nitajibu kwa chochote kitakachoandikwa na tutafuatiliana kwa ukaribu zaidi kuhusiana na kile ambacho utakishare kwenye eneo la comment. Comment za miemuko ama za mihemko hazitoonekana kwa namna moja ama nyingine. Comment ambazo zitafuatilia maadili ya mitandao ya kijamii pekee ndizo ambazo zitaendelea kuonekana chini hapo, na ndizo ambazo tutaendelea kushirikiana nazo kwa maana ya kuchati na watu ambao watakuwa na nidhamu kwenye masuala mazima ya kuandika. Basi bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja kwenye taarifa ya leo ambayo tumekuandalia kutoka ndani ya kikosi cha mabingwa wa nchi, mabingwa wa ligi kuu ya NBC, klabu ya Young Africans. Hapa ninatua moja kwa moja kwa rais wa klabu hiyo Hersi Said, ambaye ameumaliza uvumi uliozagaa kwa mchezaji wao Pacome Zouzoua kwamba hana vibali na huenda klabu hiyo ikafungiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Aidha, uvumi huo pia ulidai Young Africans huenda ikapokonywa pointi zote ilizopata ilipomchezesha mchezaji huyo katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Akizungumza Dar es Salaam, Hersi Said amesema uvumi huo umemuibua rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete aliyetaka kujua ukweli na sababu za kutocheza Pacome, huku wengi wakivumisha kwamba sababu hana vibali. Amesema mchezaji huyo hana tatizo lolote, ana vibali vyote vinavyomruhusu kucheza soka nchini zikiwemo leseni za CAF na FIFA, kibali cha kazi na kile cha kuishi nchini. Amesema alikuwa kando kwa ajili ya maumivu tu na wala hakukuwa na jambo jingine. Aidha, Said ama Engineer Hersi Said amesema kikubwa wanataka Young Africans kuwa miongoni mwa timu bora kabisa barani Afrika, huku akisisitiza kuwa wanataka pia mwakani kucheza katika mashindano ya klabu ya dunia. Amesema mwakani tutakuwa na timu 4 zitakazokwenda katika mashindano hayo ya klabu ya dunia, hivyo Young Africans itakuwa ni miongoni mwa timu 4 za Afrika zitakazoshiriki michuano hiyo. Amesema Young Africans imepiga hatua kubwa, kwani msimu uliopita ilicheza fainali ya kombe la shirikisho na msimu huu imefikia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya miaka 25 kupita, na hiyo imeongezea point katika viwango vya ubora. Akizungumzia kuhusu kuwa tayari kumuuza nyota wao Aziz Ki, Engineer Hersi Said amesema katika hali ya kawaida, kama unataka kufanya vizuri lazima uendelee kuwa na wachezaji wako. Ikishindikana unamuuza kwa bei nzuri na mwisho wa siku unanunua mchezaji sahihi atakayekuja kuziba pengo. Akihojiwa na Yanga TV, Pacome mwenyewe amesema anaendelea vizuri na anaweza kucheza mchezo ujao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mashujaa ya Kigoma, mchezo unaotarajiwa kuchapwa Mei 5 mwaka huu. Kulikuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezaji Aziz Ki kuuzwa pamoja na Pacome Zouzoua kuhusishwa na kutokuwa na vibali, na ikaenda mbali zaidi ikawa imetajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa Young Africans ikaweza kupokonywa point na klabu ya Yanga ikapokonywa pointi zile ambazo wao wanakuwa wamezivuna mara baada ya kumchezesha Pacome Zouzoua. Lakini tukiachilia mbali kuhusiana na swala hilo la Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, ni kwamba beki wa kushoto wa Young Africans Joyce Lomalisa Mutambala huenda akaachwa na klabu yake hiyo kutokana na kupata majeraha ya mara kwa mara yanayomweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Beki huyo maarufu kama waziri wa maji amekuwa akikosekana katika mechi muhimu za kikosi hicho kutokana na majeraha ambayo, jambo ambalo limesababisha viongozi wa klabu hiyo kutoharakisha mazungumzo ya mkataba mpya mara baada ya ule wa awali kufikia tamati mwishoni mwa msimu huu. Taarifa za ndani kabisa kutoka kunako kikosi cha Young Africans zinasema kwamba klabu hiyo imeamua kutomwongezea mkataba beki huyo ili kutafuta mbadala wake atakayekuwa anapatikana muda mwingi zaidi kukisaidia kikosi cha Young Africans. Jambo hilo limechagiza uongozi wa Young Africans kuona ni bora kumpa mkataba wa kudumu bek Nickson Kibabage ambaye yupo kwa mkopo katika klabu hiyo akitokea Singida Fountain Gate, na kuamua kumpa mkataba wa miaka 3 mara baada ya mazungumzo dhidi ya Singida Fountain Gate kukamilika. Lomalisa Mutambala amekuwa na takwimu zisizoridhisha msimu huu akiwa ametoa assist moja na huku mshindani wake beki mzawa Kibabage akiwa ametoa asisti 4 mpaka sasa. Ripoti za awali za kocha Gamondi Miguel anahitaji beki wa pembeni mwenye kiwango kikubwa na aliyefiti kwa muda mwingi zaidi. We unaonaje mwananchi ama mpenzi wa soka, una mawazo gani, una maoni gani kuhusiana na taarifa ya Young Africans kutajwa kumwachia na nyota wao Joyce Lomalisa Mutambala ili waweze kumsign nyota mwingine ambaye wao wanaamini kwamba atakuja kuwapa kilicho bora zaidi. Lakini unakumbuka kwenye taarifa ya awali nilikugusia kuhusiana na taarifa ya Pacome kwamba kuhusiana na vibali na nini, lakini taarifa nzuri zaidi ni kwamba kama ulitazama mchezo uliopita wa Young Africans ni kwamba hatimaye kiungo huyo Pacome Zouzoua alirejea uwanjani kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinashuka dimbani kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, na tayari nyota huyo alicheza kwa muda mchache tu na kuwatoa hofu mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Young Africans, ambapo ilitajwa kwamba huenda mchezaji huyo hakuwa na vibali na huenda Yanga ikakatwa point pamoja na adhabu ya fine ya fedha kutoka kwenye mashirikisho ya kandanda Afrika CAF pamoja na duniani FIFA. Kama una kumbukumbu nzuri, kiungo huyo mu Ivory Coast tangu alipoumia kwenye mchezo dhidi ya Azam Football Club ligi kuu ya Tanzania bara aliucheza kwa dakika 10 pekee, amekuwa nje na kukosa jumla ya mechi 7. Wakati akiwa nje, taharuki kubwa zilizuka ambazo nimeshakwisha kukuambia, na wengine wakihusianisha na matatizo ya kiusajili na si matatizo ya kiafya. Hii ni Azizi 24 Media, mimi ni Azizi 24, Azizi Mafubira. Karibu.